Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Watoto wanane wafariki baada ya jengo kuanguka katika shule ya msingi Nairobi. Madaktari wasiokuwa na mipaka washutumu shirika la afya duniani kwa kutoa chanjo ya Ebola kwa mgao DRC. Jumatatu Septemba 23 mwaka 2019 kutoka Washington DC, Marekani. Hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari, makala maalum na dondoo za spoti kutoka Sauti Amerika. Karibu. Jina langu ni Kenneth Bwire. Wanafunzi wanane wa shule ya msingi ya Precious Talent katika mtaa wa Dagoretti jijini Nairobi wamefariki baada ya kuangukiwa na jengo la shule. Wanafunzi wengine zaidi ya 50 wamejeruhiwa katika tukio hilo la leo asubuhi, anavyoeleza Mary Mgawe ambaye yuko jijini Nairobi.
Ama kwa hakika ilikuwa ni wakati wa majonzi asubuhi ya leo baada ya shule hii ya Precious Talent kuta zake kuanguka ikiwa na watoto ndani yake. Inasadikika kwamba takriban watoto 8 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 20 wamejeruhiwa vibaya. Kama unavyoona mtazamaji kwamba hapa juhudi za uokozi zinaendelea na pengine kusafisha kujua nini kilichopo ndani katika eneo hili. Wazazi walifurika katika eneo hili kwa ajili ya kuangalia watoto wao ambao walikuwa wamewashusha asubuhi ya leo, wakija kwa matarajio kwamba wanakuja darasani kwa ajili ya kusoma, lakini kufahamu kwamba baada ya dakika chache shule hiyo iliweza kuporomoka kuta zake. Hivi sasa watoto waliojeruhiwa wamepelekwa katika hospitali ya Kenyatta kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na vile vile wazazi wako katika eneo hili wakisubiri kupata taarifa zaidi kujua nini zaidi hasa kinachoendelea.
Tumekuja wakati nyumba imelala chini, lakini kuangalia ndio tumechukua samples kwenda kukagua, lakini ukiangalia hata ujenzi peke yake ile sio kitu ambayo inaweza simama kwa hewa, that it cannot be suspended. Reinforcement ni chicken wire na slab ni ile nyembamba. Kwa hivyo ni ukaguzi mbaya, negligence. Hii ni criminal negligence. Hii ni mtu ambaye amejenga, tuseme kama ni makusudi. Huwezi kujenga ghorofa kama ile na utarajie kuweka watoto wa watu juu yake.
Ni kwamba sisi kama serikali ni kwamba kuna wale ambao wameathirika na wale ambao pia wamepoteza maisha yao. Wale ambao wameumia wamepelekwa kwenye kituo cha hospitali cha Kenyatta ambapo kwa hivi sasa wanapewa matibabu, na serikali itahakikisha kwamba wale wote wamepelekwa pale wamepata matibabu ifaayo ili waweze kurudi kwa masomo yao kwa njia ya haraka. Wale ambao wamepoteza maisha yao, mazungumzo yanaendelea kujua kwamba ni msaada upi ambao serikali itatoa.
Kama tulivyokueleza hapo awali, mpenzi mtazamaji, ni kwamba taarifa na sababu za kuanguka kwa ajili ya shule hii inaonyesha kwamba ni ukuta umeporomoka, ukuta umeanguka, na basi tunaendelea kusubiri kuona taarifa zaidi kutoka kwa maafisa wa elimu. Kutoka hapa katika shule hii ya Precious Talent, mimi ni Mary Mgawe, VOA, Nairobi.
Asante Mgawe. Kampuni kubwa ya utalii nchini Uingereza Thomas Cook imeanguka baada ya kushindwa kupata ufadhili na hivyo kufutilia mbali safari za wateja wake zaidi ya 600,000. Kampuni hiyo ambayo imekuwa katika biashara kwa zaidi ya miaka 178 ilikuwa imesema Ijumaa kwamba ilikuwa inatafuta dola milioni 250 za dharura ili kuepuka kuanguka na kwamba ilikuwa katika mazungumzo ya wikendi na wamiliki wake wa hisa pamoja na wafadhili ili kuepuka matatizo. Mamlaka ya safari za anga nchini Uingereza imesema ndege 4 za kampuni ya Thomas Cook zitasitisha safari zake na wafanyikazi wake zaidi ya 200,000 katika nchi 16 watapoteza ajira. Miezi kadhaa iliyopita, kampuni hiyo ilikuwa imeripoti kiwango kidogo cha watalii kutokana na mgogoro wa Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya kuwa mojawapo ya sababu zinazopelekea kuwa na deni kubwa. Serikali ya Uingereza imesema kurejea kwa wateja wake 150,000 ambao sasa wapo nje ya nchi ndiyo idadi kubwa zaidi katika historia ya nchi hiyo. Hatua ya kurejea kwao imeanza hii leo na mamlaka ya safari za anga Uingereza imesema imepanga kutuma ndege kadhaa kuwarejesha nyumbani katika shughuli itakayochukua muda wa wiki mbili.
Wafanyabiashara jijini Mombasa, Kenya wameandamana kwa muda wa zaidi ya saa 5 kulalamikia hatua ya serikali ya nchi hiyo kuwashurutisha kusafirisha mizigo kutoka bandari Mombasa hadi Nairobi kwa kutumia reli ya mwendo wa wastani SGR. Shughuli za kawaida zimetatizika kote mjini na usafiri kukwama kwa muda wa zaidi ya saa 5 wakati wa maandamano hayo. Idadi kubwa ya walioshiriki maandamano ni madereva wa malori ya kubeba makasha kutoka bandarini. Hawa ni baadhi ya walioshiriki maandamano hayo.
20 years tumekuwa tukifanya hii biashara. Hata sasa wale zile lori za kufanya mzigo shunding inaitwa shunding, kutoa ndani ya port kupeleka hapa kwa CFS, kutoka CFS kwenda kuteremsha mzigo Marikiti, zote zimesimama. Zile za local zimesimama, hakuna kazi. Hakuna kazi. Matandboy, madereva, clearing agents, makarani, wale wanaenda kwa shipping line, wale wanapakia mzigo ndani ya port, wote wameshakwisha.
Ni jipu ambalo kwamba limekuwa likijificha kwa muda mrefu. Sasa hivi kila likizidi kuiva, tunaona sasa ya kuwa linaanza kuchipuka, na tunasema ya kuwa ni muhimu sana ule uchafu ulioko uweze kutolewa ili uchumi wetu uweze kuendelea.
Unaona, kitambo kulikuwa na kazi, manake tulikuwa tukibeba hao watu wa matrela. Kwa sasa unapata mtu wa trela anashuka anatembea mguu, kazi hakuna, kazi imekuwa chini sasa.
Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Nairobi umebainisha hali ya uchumi katika sekta mbalimbali pwani ya Kenya umedorora tangu amri hiyo kuanza kutekelezwa. Serikali ya Kenya imeripoti kupata shilingi milioni 126 tangu mwezi Agosti mwaka huu, wakati mamlaka ya ushuru Kenya KRA na bandari ya Mombasa ilipotoa amri ya makasha yote kusafirishwa kwa kutumia reli ya mwendo wa wastani SGR. Shirika la madaktari wasiokuwa na mpaka MSF limeshutumu shirika la afya duniani WHO kwa kutoa chanjo dhidi ya Ebola kwa mgao katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo zaidi ya watu 2100 wamekufa kutokana na virusi hivyo hatari. Taarifa ya shirika la madaktari wasio na mipaka inasema kwamba hatua hiyo ya kutoa chanjo kwa mgao inafanya vigumu kukabiliana na kusambaa kwa maambukizi. Linataka kamati maalum kuundwa kusimamia utoaji wa chanjo hiyo. Takriban watu 225 wamepokea chanjo dhidi ya Ebola ambayo imetengenezwa na kampuni kubwa ya kutengeneza dawa Ujerumani ya Merck. Hata hivyo, shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF linasema idadi hiyo ni ndogo sana, likitaka kati ya watu 2000 na 2500 kupata chanjo kila siku kulinganishwa na idadi ya watu 50 hadi 1000 wanaopokea chanjo hiyo kwa sasa. Shirika la Afya Duniani limekana madai ya kutoa chanjo kwa mgao na kusema linafanya kila liwezekanalo kukabiliana na Ebola nchini DRC. WHO linasema linashirikiana vizuri na serikali ya DRC kuwafikia watu wengi katika jamii ili kuhakikisha ugonjwa huo unadhibitiwa. Kijana kutoka Sweden, Greta Thunberg, aliyepata umaarufu wa kimataifa kutokana na juhudi zake za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, ameambia mkutano wa vijana wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa mjini New York kwamba maandamano yaliyofanyika kote duniani Ijumaa wiki iliyopita ni dhihirisho kwamba vijana wameungana na hawawezi kuzuiliwa tena. Mkutano huo wa kwanza kabisa kutayarishwa na Umoja wa Mataifa umefanyika siku mbili kabla ya viongozi wa dunia kukutana kwa mkutano maalum juu ya mabadiliko ya hali ya hewa hii leo mjini New York. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewataka viongozi kutoa mapendekezo thabiti ambayo yataweza kutekelezwa katika juhudi za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa New York.
I have granddaughters. I want my granddaughters to live in a livable planet. My generation has a huge responsibility.
Nina wajukuu wasichana. Ninataka wajukuu wangu kuishi katika sayari ambayo mtu anaweza kuishi vizuri.
Your generation make us that must make us accountable that we don't betray the future that we don't betray the future of humankind.
Kizazi changu kina jukumu kubwa kabisa la kuwajibika. Ni kizazi chenu ambacho kinabidi kutulazimisha tuwajibike ili tuhakikishe kutohujumu mustakabali wa binadamu.
Thank you very much.
Vyama vya kisiasa vya Kiarabu nchini Israeli vimesema vinamuunga mkono aliyekuwa mkuu wa kijeshi Benny Gantz kama waziri mkuu mpya wa nchi hiyo. Gantz amekuwa mshindani mkuu wa waziri mkuu wa sasa Benjamin Netanyahu kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika wiki iliyopita.
Muungano huo wa vyama ulitangaza hayo jana Jumapili katika hatua isiyo ya kawaida. Kiongozi wa muungano huo Ayman Odeh pia alizungumzia suala hilo katika maoni aliyoyaandika kwenye gazeti maarufu la Marekani New York Times. Meli ya mafuta ya Uingereza iliyokamatwa na Iran mwezi Julai itaachiliwa hivi karibuni. Hayo ni kulingana na shirika la habari la Fars. Meli hiyo iliyopewa jina Stena Impero ilikamatwa na wafanyakazi waliokuwemo na kikosi cha ulinzi cha ukombozi wa Iran katika mdomo wa bahari wa Hormuz kwa kukiuka kanuni za bahari, wiki chache baada ya wanajeshi wa Uingereza kukamata meli ya mafuta ya Iran katika pwani ya Gibraltar. Uingereza inaishutumu Iran kwa kujaribu kuuza mafuta licha ya kuwepo vikwazo vya kimataifa dhidi ya Tehran. Gibraltar iliachilia huru meli iliyokuwa imeikamata mnamo mwezi uliopita. Kiongozi wa kampuni ya Uswizi inayomiliki meli ya Stena Impero ameliambia shirika moja la habari la Uswizi kwamba meli hiyo huenda ikaachiliwa wakati wowote. Mawaziri wa usalama wa ndani kutoka nchi nne za Ulaya wanakutana nchini Malta kujadiliana kuhusu mfumo mpya wa moja kwa moja unaofaa kufuatwa katika kuamua ni wapi wahamiaji waliookolewa wakijaribu kuvuka pwani ya Mediterranean wanafaa kutua. Madhumuni ya mkutano huo, kulingana na mawaziri hao, ni kumaliza mzozo wa zaidi ya mwaka mmoja ambapo wahamiaji wamekuwa wakikwama baharini kwa siku au hata wiki kadhaa. Na China imesema itaanza tena ushirikiano wa kidiplomasia na kisiwa cha Kiribati hivi karibuni. Kupitia taarifa, wizara ya mambo ya nje ya China imesema iko tayari kufufua ushirikiano huo hata ingawa nchi hizo mbili hazijatia saini makubaliano yoyote ya kidiplomasia. Kiribati ilitangaza wiki jana kwamba inasitisha ushirikiano wake na Taiwan ambayo inachukuliwa na China kama jimbo lake lililojitenga na ambalo halina haki ya kufanya makubaliano yoyote ya kidiplomasia na nchi zingine.
Na habari nyingine za dunia zimesomwa na BMJ Muridhi. Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti Amerika. Rais wa Marekani Donald Trump amemsifu Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na jamii ya Wahindi wanaoishi Marekani kwa jumla. Trump na Modi walihutubia umati mkubwa wa watu 50,000 hivi kwenye uwanja wa michezo mjini Houston, Texas, katika hafla ya kumwenzi Narendra Modi. Trump amesema amehudhuria hafla hiyo ili kushukuru ukarimu wa takriban wa Marekani kwenye asili ama wenye asili ya Kihindi milioni 4 kote Marekani. Viongozi hao wamesifia uhusiano mwema uliopo kati ya India na Marekani tangu Rais Trump alipoingia madarakani. Trump amesema uhusiano kati ya nchi hizo mbili unaendelea kuimarika hasa katika masuala ya demokrasia, mfumo wa sheria, haki na uhuru, huku Modi akieleza kwamba uhusiano kati ya Washington na New Delhi umeimarika sana katika muda wa miaka mitatu. Licha ya madai ya kuwepo uhusiano mwema kati ya Marekani na India yanayotolewa na Trump na Modi, nchi hizo mbili hazijakubaliana kuhusiana na mkataba wa biashara uliokwama tangu Marekani ilipofutilia mbali hadhi maalum ya biashara ya India. India ilijibu hatua hiyo kwa kuongeza ushuru kwa bidhaa kadhaa za Marekani zinazoingia nchini humo. Kura za maoni za hivi karibuni zinaonyesha kuongezeka kwa umaarufu wa Rais Donald Trump kati ya jamii ya Wahindi ambayo idadi kubwa walimpigia kura aliyekuwa mgombea wa urais wa chama cha Democratic katika uchaguzi wa mwaka 2016 Hillary Clinton. Modi vile vile amekosolewa sana kuhusiana na jinsi anavyoshughulikia msako katika sehemu yenye mzozo ya Kashmir. Naam, hii ni Duniani Leo mtazamaji. Katika awamu ya kwanza tumekuletea taarifa kuhusiana na mkasa ambao umepelekea vifo vya watoto 8 katika jiji la Nairobi. Tumeangazia vile vile kampuni kubwa ya utalii Uingereza kufilisika na kuweza kuanguka, pamoja na madaktari wasiokuwa na mipaka kuweza kukashifu shirika la afya duniani WHO kwa kutoa chanjo kwa mapendeleo. Miongoni mwa habari nyingine ambazo tumekuandalia katika awamu ya kwanza pia ni habari hii ambayo imehusiana na uhusiano wa India na Marekani. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi, tutakaporejea katika sehemu ya pili tutakuwa na habari nyingi kemkem pamoja na habari za spoti. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti Amerika.
Kutoka Sauti Amerika, karibu katika sehemu ya pili. Jina langu ni Kenneth Bwire. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa Clement Voule yuko nchini Zimbabwe kwa ziara ya siku 10 kutathmini hali ya haki za kibinadamu nchini humo, hasa uhuru wa kukusanyika kwa amani. Khadija Riami anaisoma ripoti ya Columbus Mavhunga akiwa mjini Harare, ambako makundi ya kutetea haki za binadamu yana wasiwasi mkubwa na ongezeko la wimbi la utekaji nyara wanaharakati, ikiwemo tukio la hivi karibuni ambapo mkuu wa chama cha madaktari alitekwa nyara.
Madaktari na wauguzi wamekita kambi kuomba dua kurejea salama kwa Peter Gabriel Magombeyi, mkuu wa chama cha madaktari wa hospitali ya Zimbabwe ambaye alitekwa nyara mwishoni mwa wiki. Pia waliitisha mgomo na kuapa kutomaliza mgomo huo mpaka Magombeyi aachiliwe huru. Matukio haya yamekuja wakati mwakilishi maalum wa Umoja Mataifa Clement Voule anaanza ziara ya siku 10 kutembelea Zimbabwe kutathmini hali ya haki za binadamu.
I'm here at the invitation of the government of Zimbabwe to conduct a country visit regarding my mandate, which is to assess the implementation and the protection of the right to freedom.
Niko hapa kwa ukaribisho wa serikali ya Zimbabwe kuhusiana na mamlaka ya kutathmini juu ya utekelezaji na ulinzi wa uhuru wa kukusanyika na kuandamana kwa amani nchini humo.
Katika kesi hiyo Magombeyi, madaktari wanasema alitekwa kwa kuongoza mgomo ili kuishinikiza serikali kudai nyongeza ya mishahara. Waziri wa afya wa Zimbabwe Obadiah Moyo amekanusha kuhusika kwa serikali katika kupotea kwa daktari huyo. Lakini kundi la kutetea haki za binadamu la mawakili wa haki za binadamu nchini Zimbabwe wanasema wanaamini kwa serikali inahusika na wimbi la utekaji nyara wanaharakati. Douglas Coltart anaelezea.
We've now had 51 abductions just this year.
Hivi sasa tuna kesi za watu kutekwa nyara takriban 51 mwaka huu pekee.
It's a massive, massive concern, and all of these abductions are following similar modus operandi, where people come typically men masked, using military-grade weapons such as AK-47s, breaking into people's homes, abducting-grade weapons such as AK-47s, breaking into people's homes, abducting people, torturing them.
Hii inatia wasiwasi mkubwa sana, na utekaji nyara wote huu unafuatia kama hayo, ambapo watu wanakuja wamejifunika nyuso wakitumia silaha za kijeshi kama AK-47, wanavunja na kuingia katika nyumba za watu, kuwateka na kuwatesa.
It's a huge concern.
Hili linatia wasiwasi mkubwa sana.
Wasiwasi kama huu kwa hakika umezungumziwa katika ziara hii ya mwakilishi maalum wa Umoja Mataifa. Voule atawasilisha ripoti ya awali Ijumaa wiki ijayo kwenye Umoja Mataifa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kituo kikubwa cha reli katika jimbo la Rajasthan nchini India kinasimamiwa na kuendeshwa na wanawake pekee, hatua inayosaidia kumaliza unyanyapaa na kuwawezesha wanawake katika taifa hilo. Mwandishi wetu Anjana Pasricha ametembelea kituo hicho na kuandaa ripoti ifuatayo.
Kuratibu safari za treni, kushughulikia simu, kushika funguo na kuzikabidhi kwa wahusika ni kazi za kila siku kwa mfanyakazi Angel Stella. Mkuu wa kituo pamoja na wanawake wengine 50 wamekuwa wakikiendesha kituo cha reli cha Gandhinagar kilichopo katika mji wa Jaipur tangu mwaka jana. Ilichukua muda kuwashawishi abiria kwamba wanawake hao wapo tayari kwa kazi na kutoa huduma nzuri. Mkuu wa kituo hicho Angel Stella anaelezea.
They used to peep either from the windows, on the door.
Walikuwa na kawaida ya kuchungulia hapa dirishani au kwenye milango, na walikuwa wanacheki kuona kama wanawake ndio wanafanya kazi au ni wanaume wamekaa nyuma yao na kuelekeza jinsi ya kufanya kazi. Hawaamini wanawake ndio wanaweza kufanya kazi vizuri.
Kuanzia masuala kuhusu tiketi, usafirishaji mpaka usalama, wanawake wanajishughulisha katika shughuli zote zinazohusu kituo hicho kwa muda wote. Wamejijengea heshima kwa kuhakikisha kwamba kanuni zinafuatwa. Lalita Tanwar anasimamia na kukagua tiketi.
Ladies को तो फिर भी दे देते हैं, हाँ सख्ताई से पैसे दिलवाते हैं, वो हाँ पैसे दो, बिना टिकट के हो, बिना प्लेटफॉर्म के हो, और गाड़ी में जैसे लाइन वगैरह पार करते हैं तो फिर भी फाइन लगाती है लेडीज़ें।
Wanawake wanatekeleza sana sheria katika kuwatoza faini watu kama wamesafiri au wameingia kituoni bila ya tiketi au kuvuka njia za reli, tunawaitia polisi.
RPF को बुलाया जाता है काफ़ी बार, जैसे पैसे नहीं देते तो सभी RPF को देख के भी पैसे देते हैं।
Kwa hiyo wanalipa faini.
Kulikuwa na changamoto katika kufanya kazi shift ya usiku na kusimamia kituo, huku wafanyakazi wote wakiwa wanawake. Abiria takriban 7,000 wanaopita hapo kila siku. Kuna baadhi yao ambao wana tabia mbaya, wengine wamelewa, na kuna mmoja alijaribu kujiua kwenye njia ya reli. Ilichukua muda kujifunza jinsi ya kukabiliana na hali kama hizo bila kutegemea wanaume. Nelu Gothwal anayeshughulikia usalama katika kituo hicho anaelezea zaidi.
क्योंकि उनको भी एक अच्छा लगता है ना कि भाई।
Hivi sasa wanajihisi vizuri, wanafanya kazi wenyewe na imewasaidia kubaini nguvu yao na uwezo walionao.
मतलब क्या कहें कि खुद का पावर उनको feel होता है कि वाकई में हम भी कुछ कर सकते हैं। वहाँ पे वो Common duty करते हैं, यहाँ पे भी वही common duty है, लेकिन एक ये होता है कि खुद का Confidence.
Kujiamini kwao ni kufanya maamuzi kunazidi kuongezeka.
Timu kwenye ofisi ya tiketi kupata mazoezi ya kazi kumewasaidia sana kuibuka na kuweza kusimamia bila wanaume katika kukiendesha kituo cha reli, ambapo siku za nyuma ilionekana hii ni kazi ya wanaume, kama anavyoelezea msimamizi wa idara ya mauzo Usha Madhur.
हम इतना ही काम करते थे अच्छे से।
Tulifanya kazi zetu kwa vizuri hapo awali, lakini pia watu mara kwa mara walikuwa wakifikiria kuwa tulikuwa tunafanya kazi za wanaume. Mchango wetu haukuheshimiwa. Hatujawahi kupongezwa na kuheshimiwa kwamba tumebainisha uwezo wetu.
Lakini ni ujumbe wa kimya kimya unakwenda kwa maelfu ya abiria kutokana na juhudi ambazo zimeanzishwa na afisa mwanamke katika idara ya reli, ujumbe ambao umekuwa na matokeo makubwa na mazuri.
We lack women empowerment in Rajasthan.
Huku Rajasthan kuna ukosefu wa uwezeshaji wa wanawake katika jimbo ambalo viwango vya wanawake wanaojua kusoma viko chini, jimbo ambalo wanawake wanaachwa nyumbani, mfumo wa purda na kila aina ya taratibu za kizamani zinafuatwa, lakini bado kuna fikra kuwa wanawake hawawezi. Ndio maana Mama Sauma Mathur, meneja wetu wa idara ya reli, alichukua hatua kuthibitisha kwamba wanawake hawako chini ya mtu yoyote.
Wakati ambapo idadi ya wanawake katika nafasi za ajira inashuka, kituo hiki cha reli ni ishara tosha kwamba wanawake wanaweza kusonga mbele. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Turudi Nairobi kuhusiana na ajali katika shule ambako mwandishi wetu Hubbah Abdi ameongea na wananchi na waathiriwa katika ajali ya shule hiyo.
Niko katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo wanafunzi waliopatikana katika mkasa wa leo baada ya jengo la shule kuporomoka wanaendelea kutibiwa katika hospitali hii, na tunavyozungumza kufikia sasa idadi ya wanafunzi 69 ndio wanaendelea kutibiwa. Hata hivyo, kumekuwa na hali ya mvutano baina ya wazazi na wakuu wa hospitali hii baada ya wazazi kulalamikia kuwa hadi kufikia sasa walikuwa hawajapata nafasi ya kuona watoto wao ambao wamejeruhiwa. Tupate baadhi ya wazazi ambao tumezungumza nao.
Mtoto wangu alichukuliwa na school bus by 6:20. Sasa kukakaa jirani akanigongea mlango akaniambia shule imebomoka. Nilitoka hivyo vile nilikuwa mpaka shule na pikipiki kwenda na mtafuta simuoni. Tunaomba watoto wamekufa. Hata sisi nitaanzia wapi? Mungu asaidie sasa huku tunaambiwa hata tusiingie. Naomba tu Mungu amweke tu akuwe msafe. 'Cause we are dying. Tumekufa na stress, ninalia hata sauti hakuna.
Ilikuwa saa 1 hadi wa saizi hatujaruhusiwa tuone watoto. Na tunasikia kuna mara wasaba wamekufa, mara 15, so wengine wako ICU, so hatujui wetu wako wapi.
Tumesimama hapa tuongojee ripoti yoyote inatoka huko, hatujaambiwa chochote. Hao maskari wamesimama hapa wakituambia songeni, songeni. Tunawaulizia tusonge na watoto wana hali gani, wanatuambia wanatibiwa. Sasa tunauliza hata kama wanatibiwa wangekuwa wametibiwa watatu wanne, wangekuwa wameshatokea nje. Wazazi wengine wakibebanga wenye wametibiwa, wenye hawajatibiwa bado wasubiri watoto wao.
Naam, masuala ya raga, ndondi, kupepeta na kufanya nini anayafahamu sana Idi Ligongo. Nimpe sakafu apepete zaidi. Karibu mwana Ligongo.
Asante sana Kanisi Bwire, maanake weekend imeisha na unajua Jumatatu kama leo kuna mambo mengi sana ya kuangalia na duniani hivi sasa mambo mengi yanaangalia. Ngoja tuanzie kwanza kwenye kombe la dunia. Mashabiki wa mchezo wa raga barani Afrika wameshindwa na kuwa na wasiwasi mkubwa kabisa kutokana na matokeo mabaya ya timu zinazowakilisha bara hilo za Namibia na Afrika Kusini katika kombe la dunia baada ya timu ya Afrika Kusini kufanya vibaya katika mchezo wake wa kwanza wa ufunguzi wa kombe hilo hapo jana. Timu ya Namibia iliangukia pua baada ya kufungwa na timu ya Italia kwa kufungwa mabao 47 kwa 22. Katika mchezo wa Jumamosi, Afrika Kusini ilifungwa na New Zealand kwa magoli 23 kwa 13 katika mchezo uliokuwa mgumu kwa timu zote. Katika mashindano hayo mpaka sasa, mchezo ulioelemea upande mmoja ulikuwa wa Uingereza na Tonga. Uingereza ilipata magoli 35 dhidi ya 3 ya Tonga.
Katika mchezo wa leo, Wales imeiadhibu timu ya Georgia kwa jumla ya magoli 43-14, mchezo ambao umemalizika muda si mrefu uliopita. Shirikisho la kimataifa la riadha IAAF na chombo cha dunia kinachosimamia kukabiliana na matumizi ya dawa za kuongeza nguvu katika michezo WADA kwa pamoja wanatarajia kutoa uamuzi kuhusu Russia ambayo inakabiliwa na kashfa ya matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni. Shirikisho la riadha la Russia lilisimamishwa wanachama wake miaka 4 iliyopita baada ya ripoti kutoa ushahidi wa matumizi makubwa ya dawa hizo na kuratibiwa na shirikisho la nchi. Chama hicho kilifanya mashindano yake ya kila mwaka hapo jana katika jiji la Moscow ambapo maelfu ya wakimbiaji walijitokeza kushiriki. Mshindi wa mbio hizo za marathon alikuwa ni Iskender Yadgarov aliyetumia muda wa saa 2 na dakika 18. Hata hivyo, mwanariadha huyo amepigwa marufuku kushiriki mbio nje ya taifa lake hilo la Russia. Tukija hapa Marekani, akiwa tayari ameshatangaza kuachana na timu ya DC United hapo mwakani, Wayne Rooney alisaidia timu yake kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya timu ya Seattle Sounders katika ligi ya United na timu ya taifa ya Uingereza aliwezesha kupatikana kwa magoli hayo mawili. Timu ya siku ya Jumapili ya wiki inayokuja dhidi ya timu ya New York katika kanda ya mashariki ambapo DC United ipo. Timu hiyo ipo katika nafasi ya 4, nafasi ya kwanza na pointi 58 ikifuatiwa na Atlanta United na timu ya Philadelphia katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi hiyo MLS katika kanda ya mashariki. Basi ni hayo tuliowaletea wiki hii katika michezo. Kenneth Bwire, nadhani umesikia mambo jinsi yalivyokuwa hapo. Wayne Rooney anaondoka DC.
Naona jamaa ameongeza mwili hapo.
Nani? Wayne Rooney? Sijui, inabidi tumpime, lakini bado anafanya mambo yale yale.
Anaelekea wapi? Nimesikia ukisema karibu anaondoka.
Tusubiri kuona atatangaza, labda anarejea Uingereza kuwa kocha ama vipi, tusubiri kuona atafanya nini.
Asante. Shukran sana Idi Ligongo, asante sana mtazamaji kwa muda wako kutazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Niruhusu nikutakia usiku mwema, usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.